Maandalizi rasmi sasa ya kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya Biashara siku ya Ijumaa tarehe 4. Kwa niwaambie tu wanasimba kwamba tayari tumerejea kazini na tayari tumerejea kwenye vita ya kuwania alama tatu dhidi ya Biashara kutoka Mara.
Na wakati mnasafiri, kuna wachezaji ambao walisalia nyumbani kutokana na kuwa majeruhi. Vipi maendeleo yao, ikiwemo maendeleo ya Kibu Dennis?
Ya wachezaji takriban watano walisalia kwa ajili ya mambo mbalimbali akiwemo Larry Bwalya pamoja na Muzamil Yasin ambao wao walikuwa na matatizo ya kifamilia, lakini wameshamaliza mambo yao na pia na wenyewe wamejiunga na kambi. Lakini Kibu Dennis, Chris Mugalu na Hassan Dilunga wenyewe ndio walikuwa wana majeraha, kwa hiyo na wenyewe pia imejiunga na wenzao kwa ajili ya madaktari kupata fursa ya kuwaangalia sasa ili kutoa tathmini baada ya siku hizi 10 kutokuwa na timu, maendeleo ya kiafya yakoje na ni lini wanaweza karejea kwa ajili ya kuitumikia Simba Sports.
Na Kibu amekuwa nje kwa muda kidogo, tatizo lake kubwa hasa limekuwa ni nini?
Kibu ni mguu na aliumia kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City ambao tulicheza kule Sokoine kwenye harakati za goli, na pale akachezewa faulo ambayo kozi ilistahili kuwa penati, lakini mwamuzi kwa bahati mbaya kuiona na Kibu ameumia vibaya hapo. Kwa hiyo tangia hapo hajakaa sawasawa, amekuwa akiendelea kupatiwa matibabu.
Yote kwa yote, wanasimba unawaambia nini? Maana mna mechi za hivi karibuni mkianza kibarua dhidi ya Biashara United.
Ya kwanza wanasimba tuwaambie tu kwamba tuliwamisi, lakini pia na wenyewe pia waliimisi timu yao, takriban siku 10 hawajaiona dimbani. Kwa hiyo tumerejea na tumeianza safari yetu siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kunako dimba la Benjamin Mkapa, waje waione timu yao, kwa muda mrefu hawajaiona. Hata wachezaji pia wana hamu ya kuwaona mashabiki wao. Kwa hiyo tukutane kwa Mkapa saa 1 usiku, tuje tuonane baada ya muda mrefu kuonana, lakini kubwa kabisa tukiwa tunapigania alama tatu, na kama ambavyo wanafahamu tayari tumeianza duru ya pili ya ligi kuu NBC. Tafsiri yake ni kwamba tunahitaji sana nguvu ya watu kwa ajili ya kutimiza malengo yetu, kwa ajili ya kupunguza gap la pointi baina yetu na kinara, na hatimaye tutimize azma yetu ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Ahmed Ali huyo, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Bado lengo ni lile lile, kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Tena sio kutoa tu, kulitetea. Kuendelea kutetea wakiwa na mchezo mmoja mkononi, tofauti ya alama zikiwa ni 11 na Young Africans vinara wa ligi ya msimu 2021-22. Kibarua kinachofuata ni dhidi ya Biashara United Mara. Biashara wako njema kiasi hiko. Simba akatoka kujeruhiwa kule Morocco. Kwa kazi.
Simba zote wanapiga taifa hizo.
Saa 1 hiyo.
Biashara ni marudiano, washaanza marudiano.
Saa 1 inapigwa hiyo game kesho, sio tarehe 4.
Mhm.
Medali anakuambia Kibu Dennis bado hayuko sawa na aliumia Sokoine kule.
Yeah, dhidi ya Mbeya City.
Ila analongwa.
Aliumizwa.
Yeah, actually ilikuwa ni tackling.
Anakuambia ilipaswa kuwa tuta. Mwenyewe anakuambia ilipaswa kuwa penalti.
Kitaalamu kwa mujibu wake.
Kitaalamu ya.
Kwenye ile mechi ya Mbeya City eh? Ile incident iliyopelekea kuumia.
Anakuambia paswa kuwa tuta ile. Kwa hivyo
Watu wanapenda matuta. Sio mbaya lakini.
Wanapewa mara nyingi. Hizi timu zetu zinapewa mara nyingi.
Tatizo ni kwamba mwamuzi naye alikuwa anaona kama kutoa tuta la pili itakuwa jau, kwa sababu alishatoa tuta ambalo tayari lishakoswa, si ndio?
Penalty.
Ona.
Watu wa China matuta. Zungumza jambo la msingi hapa.
Kabisa.
Points 11 na mechi moja mkononi.
Yeah, nyingi sana. Yeah.
Simba wanarudi vipi?
Yaani fanya hata kama wanashinda ile kiporo inabaki mechi point 8. Point 8 bado ni nyingi sana. Licha ya kwamba hakuna garantia ya kushinda hiyo kiporo.
Ahmed, kisaikolojia iliwaboost Simba wakati gap ni pointi 5 na Yanga na mechi mkononi. Lakini gap kuwa point 11 na Simba na mechi mkononi, anaifukuza sio jambo zuri sana.
Yeah.
Anaifukuza hata kama anaongoza na mechi mbili mkononi, lakini kama gap ni pointi 3 unapata nguvu. Sasa hivi kidogo nguvu imepotea. Unacheza under pressure sana sasa hivi kuliko yule ambaye Yanga anacheza ligi iko utulivu sana. Naambiwa kwamba Machi ana mechi mbili tu.
Nani?
Yanga.
Mwezi wa 3.
Dhidi ya Biashara na Dodoma.
Sasa Yanga anacheza hii ligi kwa utulivu sana. Simba wanacheza under pressure huku hapo unafikiria Berkane hapa, lakini naona hawajataka kurudia ile kosa walilofanya kuelekea mechi dhidi ya Kaizer, ambako walikaa kama wiki mbili hawajacheza mechi. Ndio maana wamekubali wacheze hizi mechi mbili waendelee kuwa active.
kabla hawajacheza na Berkane. Kwa hiyo of course watajua nini cha kufanya, lakini umuhimu unakuwa huku na huku, kutafuta ubingwa wa tano mfululizo na huku kufuzu, kwa sababu huku nako wameshakaa under pressure baada ya kupoteza nani Morocco. It's a very tricky na huwezi kuachia kokote. Sasa hapo unajiuliza kikosi chenyewe wanacho kwa maana ya upana na nini wanacho, kwa sababu huku sasa ndio wakina Chama wanakuja wanacheza.
Kwa sababu Simba
Siku la wachezi bwana.
Kuna majeruhi wengi.
kesho tarehe 4 wacheza na Biashara United Mara home, sio?
Yeah.
Tarehe 7 wana mechi na Dodoma Jiji nyumbani, alafu tarehe 13 watarejeana na RS Berkane, alafu tarehe 20 watacheza na ASEC Mimosas, alafu 27 watacheza na Polisi Tanzania. Hii ndio ratiba yao ya mwezi wa tatu. Wana mechi 5 hapa.
Tough games zote.
Yeah.
Nafikiri Biashara hivi karibuni wamekuwa wame pick form tena. Wameweza kucheza vizuri. Niliona game yao walicheza na Azam. Brilliant, walicheza vizuri kweli kweli. Kwa hiyo it depends na Simba wataenda kutoa game ya namna gani. Simba anahitaji hizi alama. Ukiwa kwenye msimamo, unajua, nafikiri muulize kocha yoyote duniani atakwambia ni raha sana kufukuzwa kuliko kumfukuzia mtu. Kwa sababu ukiwa unafukuzwa wewe hata umwangalie wa chini yako, wewe shinda tu mechi zako. Lakini ukiwa unamfukuza mtu, kwanza inabidi ushinde mechi zako, alafu uombee yule ambaye unamfukuza adondoshe alama. Kwa hiyo unacheza mechi mbili hapo. Unacheza za kwako na unacheza za mpinzani wako. Lakini wewe ukiwa unafukuzwa, you just play your games tu. We win your games basi. Ukianza kupoteza ndo pressure itakuja sasa kwamba okay, huyu ananifukuza ananikaribia kwa sababu napoteza mechi. Lakini kama unashinda mechi zako, una tani umfikirie hata kuanzia wa pili mpaka wa 15, hata uwafikirie wewe unawaacha tu, una shughuli nao. Wewe unayefukuza ndo pressure inakuja, kwa sababu hata kama unashinda utakuwa unaombea yule game yake inayofuata Dodoma apoteze, ndio utakuwa unaombea hivi ili na wewe pia inabidi ushinde. Kwa hiyo kama ukipoteza haina haja hata kumwombea yule tena apoteze, kwa sababu wewe mwenyewe game zako unapoteza. Sasa yule hata ukimwombea apoteze, maana yake inakuwa ni vile vile tu, gap linabaki la alama ile ile. Kwa mpira upo kwenye mahakama ya Simba na jinsi gani ya kuweza kuokota hizo alama tatu dhidi ya Biashara haitokuwa
Gap likiwa still liko kwenye pointi, kama ataweza kurecover mechi hii ikawa 8.
ndo tatizo ndo hakuna hiyo assurance. Sasa mtu anaweza akadondosha hapa alama nyingi mmoja hapo.
Yeah, inawezekana ikawa imeongezeka au imepungua.
Na
So kikubwa ni kwamba tutakutana na mechi ya Simba na Yanga wakati bado title haijaamuliwa. Kwa maybe perhaps hiyo mechi inaweza kaja kutoa mwanga kuelekea kwenye mbio za ubingwa, kwa maana ya kwamba kama Yanga atakuwa amedondosha baadhi ya pointi zingine afu anaenda kukutana na hiyo mechi pengine
Naona hapa ni tarehe 30 mwezi wa 4.
tarehe 30 mwezi wa 4,
mbali sana.
Yeah.
unaweza kuta ni mechi ya ngapi katika hiyo kwa sababu mwezi wa 3 tayari anaanza mechi mbili. Kwa hiyo mwezi wa 5 hapo unaweza kuta ana mechi tatu
Kwa sababu hapa mechi tatu zijazo za Simba zihusishi yani ya Yanga, kwa sababu wana Dodoma, wana Polisi Tanzania hiyo baada ya ASEC, alafu wana hii hapa ambayo inaanza sasa hivi hapa na Biashara.
ya Biashara.
Biashara
Kwa hiyo kuna mechi tatu hapa kwanza zinazokuja.
Kwa kwenye 4 na 5, okay, tufuatilie
Bado tena ya kwa hiyo inaweza ikawa labda katika mechi ya sita hivi kutoka hapa.
ya 6 ya something.
Wakati huo zinabaki mechi 2.
Can you imagine?
Zibaki mechi mbili.
Si msimu uishe.
Inakuwa ni mechi ya pili kutoka mwisho,
Ya tatu.
Possible ya tatu.
ya tatu kutoka mwisho.
zitakuwa zimepanguliwa nyingi.
Yaani wakishacheza wale inawezekana zitakawa zinabaki mechi mbili tu msimu kuisha.
Basi hatuna namna
No, sasa basi inawezekana wakati wanakutana labda watu wameangusha alama.
Yanga wakawa wamedraw point.
Kwa hiyo yani nafikiri iko pekee ni ambacho benchi la ufundi wa Simba watakuwa wanachombea ni kwamba ni kuongea na wachezaji wao.
kitu
Kama kweli tunataka ili taji kulitetea, let's win our games, tushinde mechi zetu iwezekanavyo.
Let's maintain the pace.
Na kwambia ugumu unapokuja ni kwamba wakati wanataka kushinda mechi zao waombe muda huo huo labda Yanga adondoshe na Dodoma, adondoshe alama na Geita Gold. Na ikiwa inaendelea hivyo jinsi Yanga wanavyocheza, kama unaweka kwenye mzani unasema kweli Dodoma anaweza akachukua alama tatu ama Geita kuchukua alama tatu. Of course it's football, inawezekana, lakini Yanga wanavyoonekana they are so good sasa hivi. Yaani angalia mechi iliyopita hakuna Fei, na kwenye midfield bado ameendelea kucheza Aucho na Sure Boy.
Sure. Na sure anasifiwa.
Muangalia Sure Boy sasa hivi jinsi anavyozidi
Ku find form yake.
kuzidi kuimarisha kiwango chake. Hakuna Diki Jobu katika hizi mechi zilizopita.
Hakuna proper left back.
Left back anacheza yule Faridi na bado unaona performance yake
Farid.
Fantastic.
inavyokuwa. So it's difficult, yani kwamba
Nadhani ile hata nani.